Shalom, shalome, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Pendwa wa Mungu, ni neno la ukumbusho kwako. Mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, mpendwa wa Mungu, rafiki wa Mungu. Mali ya Bwana, kazi ya mikono ya Mungu. Maneno ya ushauri kwako siku ya leo ambayo Mungu ametuneemisha. Mpendwa, wewe ulioko Afrika, ulioko Ulaya, Asia, Europa, Amerika na Oseania. Neno la Mungu linataka kutushauri kwamba tusimuache Mungu kwa ajili ya mali. Tusimuache Mungu kwa ajili ya pesa. Tusimuache Mungu kwa ajili ya utafutaji. Tusimuache Mungu kwa ajili ya umaskini. Tusimuache Mungu kwa ajili ya uhitaji. Neno la Mungu linatushauri kwamba na kutuambia kwamba katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10, mashauri ya mtume Paulo akiandika kwa mwanae wa imani Timotheo, akimshauri anamwambia kwamba kwa kanisa lililoko Efeso, anamwambia kwamba maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Mpendwa, usimwache Mungu. Walio wengi tulitoka Afrika tunamwabudu Mungu wetu. Walio wengi tulitoka Afrika tunarizika na maisha yetu, pamoja na umaskini, pamoja na shida na matatizo, pamoja na mitihani ya dunia, lakini bado tulikuwa tukimkiri Yesu, lakini bado tulikuwa tukienda kwenye majumba ya makusanyiko, lakini bado tulikuwa na kiu na njaa ya kumtafuta Mungu mioyoni mwetu, lakini bado dhamiri zetu zilikuwa zikimdhamiria muumbaji wetu. Akili zetu na fahamu zetu bado zilikuwa zikimkumbuka muumbaji wetu. Lakini tulivyokuja tu mahali huku, walio wengi tunafarakana na imani, walio wengi tunajitenga na uso wa Bwana, walio wengi kumbukumbu tena hazikumbuki. Kumbuka Mtume Paulo siku ya leo anatushauri na kutuambia kwamba shina la kila ubaya ni kuzipenda fedha, ambayo walio wengi hufarakana na imani na kujichoma kwenye shida nyingi. Walio wengi leo wamekuwa walevi kwa sababu wamepata pesa. Walio wengi leo wamevunja ndoa kwa sababu wamepata pesa. Walio wengi leo wameziterekeza familia kwa sababu wamepata pesa. Walio wengi siku ya leo wamemwacha Mungu kwa sababu wamezipata pesa. Walio wengi leo wamefarakana na jamaa zao, wamefarakana na marafiki kwa sababu wamempata pesa. Walio wengi leo wamejichoma, wengine wameenda Freemasoni, wengine wameua ndugu zao wa karibu, wengine wameua watoto, wengine wameua wake, wengine wamejiingiza kwenye mikataba ambayo ni mikataba migumu, hawataweza kujiondoa huko kwa ajili ya kupenda pesa, kwa ajili ya kupenda fedha. Lakini Mtume Paulo anatuambia kwamba hiyo yote mpendwa ni ubatili. Hiyo yote mpendwa isitutume tukafarakana na muumbaji wetu. Waliokuwa wanasali hawasali tena, waliokuwa wanamkumbuka Mungu, waliokuwa wanamuomba Mungu hawaombagi tena, waliokuwa wanamtafuta Mungu kwa machozi hawamtafutagi tena, hawana haja naye tena. Inakuwa ni kukampani, inakuwa ni kukampani, kwanza siku ya kwanza mpaka siku ya Mungu. Wengine kwanza siku ya kwanza mpaka siku ya posho. Anakwambia leo siku ya Mungu ndashinda mkitanda, leo siku ya Mungu ndashinda na lala, leo siku ya Mungu nachoka, afadhali nipumzike, sina kwa kwenda. Lakini mpendwa, kumbuka yuko aliye muumba wako, yuko anayekupa nguvu, yuko ambaye anakuachia uzima ulionao, yuko ambaye anashikilia pumzi yako kama rimonti, ambavyo jinsi tunatumikisha rimonti kwa ajili ya kufungua simu ya kufungua TV zetu, kama jinsi mikono yetu tunavyoitumia kwa ajili ya kuzifungua simu zetu. Yuko aliye juu Ambaye anapenda tumwabudu, ambaye anapenda tusifarakane naye, ambaye anasema siku moja kwake tutarejea, ambaye anasema kwamba ni yeye atupaye yote tulionayo. Kwa hiyo tusifarakane naye. Kwa hiyo tusifarakane naye, turudi kwake, tusijitenge naye, tusijipeleke mbali naye kwa sababu ya mali. Ni mambo ya kupita. Ni wangapi walikuwa nayo lakini leo wako wapi? Ni wangapi walizitafuta lakini walizeeka wakiwa maskini? Ni wangapi walizipata katika hali ya utoto lakini mpendwa, walikufa ni maskini wa kutupa, wanakosa hata godoro. Kwa hiyo mpendwa, mali za kudumu zinapatikana kwa Mungu. Usimpende mali ukashindwa kumpenda Mungu. Usipende sana mali ukamchukia Mungu. Mungu akubariki. Ni ushauri wa Paulo kwetu siku ya leo. Mimi na wewe tulifanyizie ili kazi, hususani watu tuliotoka kwenye shida na matatizo, watu ambao tulikuwa tunamuomba Mungu asubuhi na jioni, tena kwa machozi tukipiga goti, lakini tumekuja kupata pesa, tumekuja kuona mahali ambako pesa zinapatikana. Tunasema sisi na Mungu tunaweka uadui, sisi na Mungu tunaweka baraje ambayo hatutaweza tena kuivuka kwenda huko. Lakini kumbuka, bado ni muumba wetu tu na bado kwake tutarejea. Mali haziwezi kutusaidia vyote, japokuwa zinaikizi mahitaji yetu, lakini haziwezi zikamaliza mahitaji yetu yote. Bado tunamhitaji Mungu kuliko pesa. Mungu akubariki.